Kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema kwamba litaendelea na kusalia Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, lililoutoa mwanzoni mwa wiki hii, na limeapa kusonga mbele hadi mji mkuu Kinshasa, huku Ufaransa ikitoa wito kwa wanajeshi wote wa Rwanda kuondoka mara moja kwenye ardhi ya Kongo. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa dondoo za mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na uongozi wa waasi wa M23 mjini Goma mchana wa leo, kundi hilo limesema kwamba kuutoa kwao mji huo muhimu halikuwa jambo la bahati mbaya na kwamba wataendelea kubakia hapo muda wote. Vilevile, waasi hao wanaoungwa mkono na Rwanda wamesema kwamba lengo lao la sasa sio tu kuushikilia mji wa Goma bali pia kusonga mbele hadi makao makuu ya nchi, mji mkuu Kinshasa. Akizungumza na waandishi hao wa habari, mkuu wa muungano wa makundi yenye silaha unaohusisha pia kundi la M23, Corneille Nangaa, amesema na hapa namnukuu, "Tutaendelea na maandamano ya ukombozi moja kwa moja hadi Kinshasa," mwisho wa kumnukuu. Wachambuzi wanasema kauli hii inaweza kumaanisha kuwa waasi hao wana dhamira ya kuiondosha serikali madarakani, jambo ambalo litautanua zaidi mzozo huo. Hayo yakijiri, Ufaransa ambayo inaendesha kampeni ya diplomasia kusaka suluhisho la mzozo huo imetaka vikosi vyote vya Rwanda na vya wapiganaji wa M23 kuondoka mashariki mwa Kongo ili kuhakikisha upatikanaji wa amani. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Ufaransa, Christophe Lemoine, ameyasema hayo baada ya waziri wake Jean Noel Barrot kuondoka kwa ziara eneo la